Naam, haujambo na karibu katika Daily News Digital magazetini leo ikiwa ni Septemba 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Jina langu ni Bosha Nyanje. Karibu upate kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti siku ya leo ya Sunday News, HabariLeo Jumapili, na gazeti lako pendwa la michezo la Sport Leo. Kwa kwanza tunapata kuangalia habari ambazo zimeandikwa kurasa wa mbele gazeti lako la Sunday News, na kubwa ni Benki ya Dunia yaipongeza Tanzania vita dhidi ya umaskini uliokithiri. Wakati nyingine ni taasisi tatu za ungana tafiti mbegu mpya ya zao la mchicha, wakati laini zisizosajiliwa kufungiwa ifikapo Desemba 31. Ni kauli hii ya serikali. Gazeti lako la Daily News, Sunday News ina taarifa hii kiundani kabisa. Upande wa michezo na burudani, kubwa ni Yanga washushwa shirikisho, Azam bye bye CAF. Wakati nyingine Simba yawania ushindi wa 4 mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara, na Failuna achemsha ubingwa wa dunia huko Doha. Hizo ni habari katika kona michezo, gazeti lako la Sunday News. Gazeti lako la HabariLeo Jumapili, ukurasa wa mbele, habari kubwa ni Iringa bado moto, wa Tanzania kinara vita dhidi ya umaskini uliopitiliza, na RC Geita ataka dhahabu ya bilioni 100 kwa mwezi. Pana michezo na burudani, HabariLeo Jumapili kubwa ni Yanga Azam oi, wakati Simba karata nyingine leo, na makocha wachambua Failuna kushindwa mbio za dunia. Gazeti lako la Spoti Leo ambalo hili ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, habari kubwa ni tulifurahi pamoja tuhuzunike pamoja. Maneno ya nani haya? Gazeti lako la Spoti Leo, taarifa hizi kwa ndani kabisa. Nyingine ni Aussems afumua kikosi Simba, wakati Shiboub amvulia kofia Ibrahim Ajibu Migomba, ni kuelekea katika mchezo wao unaokuja wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Biashara ya kule Musoma. Jina langu ni Bosha Nyanje. Basi mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa magazeti, uchambuzi wa magazeti siku ya leo Jumapili ya tarehe 29 ya mwaka 2019. Kwa wakati mwingine, kwa heri, uwe na siku njema ya Jumapili. Shalom.